Subscribe, like Radio 360.
Sawa. Sasa ukiangalia tukio kwa timu ndogo imekuwa sio penalti, ile kwa timu kubwa ilikuwa ni penalti kwa sababu zifuatazo. Lakini pia tukienda katika sheria kabisa, ile sio clear penalty kwa sababu yule alimshika jezi lakini hakuendelea kuingania, maana yake alimshika alafu akamwacha. Sasa na tafsiri kwamba ya rafu, maana yake lazima mtu mwingie maungoni, maana yake utengeneza mazingira hatarishi ya kumuumiza. Lakini kama ukishika jezi kwa kumngania, maana yake unamzuia mchezaji asiweze kuendelea mbele kwenda kwa ni clear foul. Lakini yule alivyoshikwa jezi, maana yake hakuendelea tena kushikwa, umeona, mwisho siku akatembea. Na yule kwa nini kujiangusha? Alijua kwamba akijiangusha anaweza kufanya nini, akaonekana kajiangusha, ndio maana anataka kuendelea ile kufuata kitu kwa bahati mbaya amekosa. Kwa hiyo mimi sidhani kama direct kuwa penalty kwa sababu yule mchezaji hakuungania ile jezi, alivuta mara moja na akaachwa na kuguswa mwilini. Kwa hiyo haikuwa na uhatari mkubwa sana kusema kwamba ile iwe clear penalty. Wako sahihi kwa sababu ni mchezaji hakuweza ile sio rafu. Unajua tunapozungumzia rafu manake ni kumzuia mtu asiende. Sawa? Yule kaenda. Yaani kwa sababu kaguswa, kaonekana yuko stable, ameendelea, ame dribble, amepiga. Sasa kama mtu anaendelea na dribble mpaka anapiga, maana yake hajachezwa rafu huyu. Maana yake rafu ilibidi kwamba tumeone kwamba mtu kweli ameguswa, ameanguka, lakini yule hajaguswa, yule kashikwa jezi. Na kushikwa jezi anaonekana kabisa bado alionekana bado yupo katika move nzuri na ana uwezo wa kuzini wa ku strike the ball na kuweza kupata goli, lakini ame dribble, amepiga mpira na amekosa. Kwa hiyo sio clear penalty, hakuna penalty pale.